Ndio tuendelee kuwa kwa serikali. Thank you very much na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais na magavana wote walioko mahali hapa, mabishops wetu na wananchi wote. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Dr. Ariko John Namoit, Member of Parliament for Turkana South. Mheshimiwa Rais, sina mengi bali niko na matatu, lakini sio ile tatu yako. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, mambo ya insecurity. Nimeona hapa Vale, sijui Vale ni Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot. I thought Vale pia ni kule Turkana County. Nashukuru Mungu kuwa kuna amani kati ya Pokot, Marakwet na Baringo. Kule kwetu Turkana, Mheshimiwa Rais, bado tuko na kifo. We are reporting death between my neighbors. I'm bordering three constituencies. Na border Sigor constituency, na border Kapenguria, na Pokot North. Na bado kifo ziko. Naomba Murkomen, Waziri Murkomen, kama Yohana Mbatizaji ambayo rafiki yangu Makalaba ametamka, aweze kuja pia kutubaptize. So utembee kule ukuje utubaptize, because many times we've been requesting you to visit our region, kwa sababu saizi ukienda kwa records ya serikali kifo bado inaendelea kati yangu na hizo constituencies tatu. Security. Mheshimiwa Rais, ya pili ni mambo ya mabarabara. Mheshimiwa Rais, we cannot access, hatuwezi kuwafikia wale wenzetu wafugaji kwa sababu ya barabara. Ulitutuma twende kwa wizara ya barabara ili wizara ya barabara iweze kutusaidia security roads. Saa hizi kutoka Lorogon mpaka Loima barabara ni mbaya, na niliweza kuambiwa nimepewa pesa fulani, hadi sasa mwaka moja bado. Barabara ya kutoka Kakongu mpaka Turkana East is impossible, hata magari za jeshi haiwezi kupita, inakwama kwa barabara. Barabara kutoka Kainuk, Amolim, Amalere mpaka iconnect Turkana East. Mheshimiwa Rais, ukiweza kutusaidia hizo barabara tatu tutashukuru, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, maji. Maji ya wale ambayo wanachunga wafugaji. Hatuna maji ya wafugaji, tunahitaji, tunaomba sema neno moja tu kwa hayo mambo ambayo nimeomba na roho yangu itapona. Asanteni sana.
Basi asante.